Mutamwekwa Kristu kuwa watu wake namna mpya na bora sana. Kwa hivi mkivutwa na mapendo ya kweli kwa Kristu, mutaambatana naye kwa moyo usiogawanyika. Kwa hivyo mutamtumikia Mungu na watu wenzenu kwa roho isiyo na kizuio, na mutajitoa kabisa kwa utume wenu na kuwaletea watu uzima mpya wa watoto wa Mungu. Mutamwekwa Kristu kuwa watu wake namna mpya na bora sana. Kwa hivi mkivutwa na mapendo ya kweli kwa Kristu, mutaambatana naye kwa moyo usiogawanyika. Kwa hivyo mutamtumikia Mungu na watu wenzenu kwa roho isiyo na kizuio, na mutajitoa kabisa kwa utume wenu na kuwaletea watu uzima mpya wa watoto wa Mungu. Mnaahidi mbele ya Mungu na Eklesia ya kwamba mutakaa siku zote bila bibi na bila kufunga ndoa kwa ajili ya ufalme wa mbingu na kumtumikia Mungu na watu wenzenu, na kwa hivi kuonyesha kama mnaambatana kabisa na Kristu Bwana.
Naahidi.
Mungu awasaidie mshike maagano yenu matakatifu kwa uaminifu.
Amen.
Mbele ya kupewa daraja ya ushemasi, ni lazima mjulishe mbele ya watu nia yenu ya kupokea utumishi huo. Je, mnakataa kupokea, mnataka kupokea daraja ya ushemasi kwa kuwekwa mikono yangu na kupewa zawadi ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Mnataka kutimiza kwa mapendo na unyenyekevu kazi ya shemasi kwa kusaidia mapadri na kuendelesha taifa la Wakristo?
Nataka.
Mnataka kama alivyosema Mtume Paulo, na kuitangaza kwa maneno na kwa matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya Eklesia.
Nataka.
Mnataka kulinda na kuongeza juhudi yenu ya kusali kadiri ya hali yenu ya maisha na kushika kwa uaminifu amri ya kusali sala ya Eklesia kwa ajili yake na ya dunia mzima.
Nataka.
Mnataka kupatanisha daima mwendo wenu na mfano wa Kristo, maana mutatoa altareni na kuwagawia waamini mwili na damu yake.
Nataka kwa msaada wa Mungu.
Fanya maagano yao ya utii na heshima kwa kina Bwana Askofu, sababu katika eklesia bila utii na heshima hauna mtumishi mwema. Ndio sababu tutafuata.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii.
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii.
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Kujulisha nia yao ya kuweza kutumika katika shamba la Bwana kwenye kuwa mavuno mengi na wafanyakazi wachache, na hayo yote wataifanya zaidi kwa ajili ya sifa ya Mungu na wokovu wa taifa la Mungu. Tuweze kupata.
Mbele ya watu nia yenu ya kupokea utumishi huo. Je, mnataka kuitimiza siku zote utumishi wa padre na kuwasaidia maaskofu kwa uaminifu katika kazi yao ya kuwachunga Wakristo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Mnataka kufanya ibada za sakramenta za Kristo na hasa ya Ukaristia mkitenda kwa heshima na uaminifu na kushika mapokeo ya Eklesia ili Mungu asifiwe nao Wakristo wazidi kuwa watakatifu.
Nataka.
Ishi wa neno la Mungu katika kutangaza habari njema ya Injili na kufundisha imani Katolika.
Nataka.
Mnataka kuungana zaidi na zaidi na Kristo, kuhani mkuu mwenye kujitolea kwa Baba sadaka safi kwa ajili yetu, na mnataka kujitolea nyinyi wenyewe kwa Mungu pamoja na Kristo kwa ajili ya wokovu wa watu.
Nataka kwa msaada wa Mungu.
Wangu heshima na utii.
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Unaniahidia mimi na wapiani wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani yako.
Amen.
Tukitegemea maombezi ya watakatifu wote, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awabarikie kwa neema yake watumishi wake hawa aliowachagua wapewe daraja takatifu za ushemasi na upadre.
Onyesha kama wanajikatalia na furaha zote za dunia, weko tayari kufanya yote kwa kumpendeza Mungu peke yake tu. Tupige magoti.
Tufate kwa upole na katika ukimya.
Utusaidie, e Mungu Mwenyezi, mwenye kuweka matumishi na kugawa daraja na kumpatia kila mtu kazi yake. Wewe unayekaa yule yule milele, unafanya vyote kuwa vipya. Unapanga vyote na kuvitengeneza kwa maongozi yako ya siku zote na kuvigawa kila wakati kwa mafaa ya watu. Unatenda hivi katika yule aliye neno, uwezo na hekima yako, ndiye Yesu Kristu mwana wako Bwana wetu. Unapenda na kutunza kwa matunzo ya pekee eklesia yako, ndiyo mwili wake Kristu. Kweli unaijalia eklesia vipaji mbalimbali vya neema, unaiunganisha katika umoja wa viungo vyake mbalimbali. Katika eklesia yako bila kila mmoja analeta msaada wake wa pekee. Kwa hivi eklesia yote inaongezeka na kujengwa kama hekalu lako takatifu. Kwa sababu hiyo, ee Mungu, umeweka daraja tatu za watumishi wenye kukutumikia kwa kazi zao takatifu. Katika Agano la Kale uliwachagua wana wa Lawi waitumikie altare yako, naye ulikuwa fungu la urithi wao. Na kuwawekea mikono wakasimamisha watu hao kazi ya kutumikia mezani. Kwa hivi mitume waliweza kujitoa zaidi kwa kusali na kuhubiri neno. Na sasa tunakuomba, ee Bwana, uwatazame kwa wema watumishi wako hawa tunaosimika katika daraja ya ushemasi, ili waitumikie altare yako takatifu. Tunakuomba, ee Bwana, utume ndani yao Roho yako Mtakatifu, ili wasabitishwe kwa vipaji saba vya neema yako, waweze kutimiza kwa uaminifu kazi ya utumishi wao. Wazidi kuendelea katika fadhila zote, wawe na mapendo bila unafiki, wawashughulikie wagonjwa na watu maskini, wawaongoze waamini kwa upole, wawe na usafi bila taka, tena na mwendo wenye kuongozwa na Roho, mara na thabiti katika Kristo. Wafuate hapa duniani mfano wa mwana wako aliyekuja kutumikia wala si kutumikiwa, na mwisho wapewe kutawala pamoja naye mbinguni. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amen. Amani, furaha. Ndugu wapenzi, leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu tunao ndugu zetu hawa na saa ya 10h48 wanakuwa mashemasi. Tuwashangilie, tupige vigelegele. Amani, tuimbe waimbaji wimbo, tunapata washemasi hapa.
Nia ya kujulisha kama ni katika Biblia kunatoka neno atakalotangaza na aweze kujijulisha kwa watu wenzake. Tuifuate Biblia.
Maana umewekwa kuwa mtangazaji wake. Angalie vema uyasadiki maneno utakayosoma, uyafundishe yale unayosadiki, uyashike yale unayofundisha.
Amen.
Pokea Injili ya Kristo, maana umewekwa kuwa mtangazaji wake. Angalia vema uyasadiki maneno utakayosoma, uyafundishe yale unayosadiki, uyashike yale unayofundisha.
Amen.
Pokea Injili ya Kristo, maana umewekwa kuwa mtangazaji wake. Angalie vema uyasadiki maneno utakayosoma, uyafundishe yale unayosadiki, uyafundishe yale unayofundisha.
Amen.
Pokea Injili ya
Amani. Daraja ya upadiri nao watajongea.
Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi abarikie kwa neema yake watumishi wake hawa aliochagua wapewe daraja takatifu ya upadre.
Tupige magoti.
Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba usikilize sala zetu. Umwage baraka ya Roho Mtakatifu juu ya watumishi wako hawa, uwapatie nguvu na neema ya kuwa mapadri. Uangalie kwa upole wako, maana tunawaleta kwako ili uwafanye kuwa mapadri wako. Uwajalie watumishi huu kwa neema yako yenye kudumu milele, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amen. Bila kusema neno, na mapadri wote wenye kuwa hapa watafanya vile vile. Tufuate. Askofu atasema sala kuu ya kutoa daraja ya upadiri. Tufuate.
Utusaidie Bwana Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi na wa milele. Wewe umeweka matumishi na kugawa daraja zote katika Eklesia. Wewe unaendelesha vyote na kuvitilia nguvu. Wewe unawazidishia wanadamu vipaji vyako na kuwapatia daima zawadi zake zenye kuwafaa, kila mmoja akipewa utumishi na kazi yake katika Eklesia.
Umeweka daraja mbalimbali za ukuhani wa Agano Jipya na kuzitoa kwa sakramenta mbalimbali. Umesimika maaskofu wawe waongozi wa taifa lako. Tena umechagua mapadri wenye daraja na utumishi ulio chini ya yule wa maaskofu, ili wawasaidie hao katika kutimiza utume na kazi yao. Kwa hivi, katika Agano la Kale ulichagua jangwani watu 70, watu wenye hekima na akili, ukawajalia roho iliyokuwa juu ya Musa, nao wakamsaidia Musa ili awaongoze bila magumu watu wake. Wasaidiaji wetu, watu wetu wema katika utume wetu wa askofu, ili maneno ya habari njema ya Injili yaenee duniani kote, nayo mataifa yote yakusanyiwe katika Kristu na kugeuka kuwa taifa takatifu moja la Mungu, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amani, furaha. Leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu tunao na saa ya 11 minute, ndugu wetu hawa watatu wanakuwa mapadri katika eklezia yetu. Tuwashangilie. Amani. Koja hali yao ya ushemasi na watavala mavazi yao ya kipadri. Sasa watavikwa na wale waliokuwa wasimamizi wao katika mapadri. Katika utumishi wake padri anaalikwa kubarikia vyombo mbalimbali.
Kwa Mungu maombi ya taifa la Mungu. Basi tuweze kufuata.
Pokea matoleo ya taifa takatifu yatakayotolewa Mungu. Chagua yale utakayofanya, upatanishe mwendo wako na yale utakayotenda, na katika maisha yako ufuate mfano wa msalaba wa Bwana. Pokea matoleo ya taifa takatifu yatakayomtolea Mungu. Chagua yale utakayofanya, upatanishe mwendo wako na yale utakayotenda, na katika maisha yako ufuate mfano wa msalaba wa Bwana. Amen. Pokea matoleo ya taifa takatifu yatakayotolewa Mungu. Chagua yale utakayofanya, upatanishe mwendo wako na yale utakayotenda, na katika maisha yako ufuate mfano wa msalaba wa Bwana. Amen.
Massacre qui.
Ile sambele sikulombe ile sema tu leo. Ile pale.
Basi ni mubagizo.
Iba kitosha kwa hizo.
Eh.
Abakupasha kuonea hapa na hapa
Banse.
Furaha. Kisha kutolea matoleo ya desturi, tunapenda kuwakumbusha, najua mnaacha mifuko yenu quelque chose juu ya kushukuru. Wakati wa kushukuru hakutakuwa kutolea. Ni wakati sasa tunaalikwa kutoa matoleo kwa ajili ya maendeleo ya dioseze yetu. Kumbe karibuni tena kwa matoleo ya maendeleo. Asante.
Nenda umtolee kwa moyo mnyofu, kwa moyo mnyofu. Nenda umtolee kwa moyo mnyofu, kwa moyo mnyofu. Pesa za mifukoni, nenda umtolee Mungu. Na mazao ya shamba, nenda umtolee Mungu. Hivyo ndivyo wajibu wetu. Pesa za mifukoni, nenda umtolee Mungu. Na mazao ya shamba, nenda umtolee Mungu. Hivyo ndio wajibu wetu.
Nenda umtolee Mungu, na mazao ya shamba, nenda umtolee Mungu. Hivyo ndio wajibu wetu. Pesa za mifukoni, nenda umtolee Mungu. Na mazao ya shamba, nenda umtolee Mungu. Hivyo ndio wajibu wetu.
Matoleo yetu haya uyapokee, ni alama ya mapendo kati yetu, kama vile Bwana anavyotupenda. Moja, ee Askofu wa Mungu, tunaleta mkate na divai, zawadi za Mungu na ni mazao pia ya mashamba na ya kazi za watu. Uzipokee na utakazojitolea kwa Mungu, zigeuke kuwa chakula cha uzima wa milele.
Asifiwe Mungu milele. Imara katika eklesia yako, maana mwana wako amekuza taifa alilojipatia liwe jamii ya kifalme ya makohani. Tena kwa mapendo ya kindugu anachagua wako ili kwa kuwekewa mikono washarikie utume wake mtakatifu. Kama ukubwa wako tukiimba kwa furaha. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote.
Ndugu wa Kristu, katika amani ya Kristu tupeane amani.
Mungu anayetoa matulizo yote aongoze siku zenu katika amani na kuwajalia.